Watu wengine wamejaliwa kuongea ongea tu, unaongea tu, huna fakti hata moja. Yaani wewe unayezungumza unaweza kujilinganisha na Mpina? Najua wengi wenu mmekuwa na shauku ya kujua na kutaka kusikia hoja na kutaka kusikia kutoka kwangu kwa nini nimeondoka Chama cha Mapinduzi na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Mimi Luhaga Joelson Mpina, kama ilivyo kwa Watanzania wengi, hususan wa rika langu, nimezaliwa katika familia ya mwana CCM. Baba yangu Mzee Mpina Gabisi Luchemba alikuwa mwana CCM na miongoni mwa waasisi wa TANU. Hivyo mimi nimelelewa na kukulia Chama cha Mapinduzi CCM, ambako huko nimegombea na kushika nafasi mbalimbali za uongozi kutoka kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya hadi kuwa kiongozi anayetambulika kitaifa. Nimeitumikia CCM katika jimbo la Kisesa na majimbo yote jirani ya Maswa Mashariki, Maswa Magharibi, Itilima na Meatu. Nimetumikia na kueneza nchini kote Tanzania. Nilifanya hii kazi kwa uadilifu mkubwa, nikiamini kwamba CCM ndio chombo madhubuti cha kuwakomboa watu wa Kisesa, watu wa kanda ya Ziwa na Watanzania wote. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia na ninaamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia, naamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa na waasisi wa chama hicho, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi mapambano ya kuwakomboa wanyonge. Tumeshuhudia namna gani CCM imetekwa na kuporwa kutoka kwenye mikono ya wananchi na kukabidhiwa kwa watu wachache. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi na kusaliti azma ya ulinzi wa rasilimali za nchi yetu na kuhakikisha ustawi wa Watanzania. Tumeshuhudia namna gani CCM imeendelea kutokujihusisha na ajenda ya maendeleo ya watu iliyokuwa misingi mikuu ya TANU kama ilivyoelezwa kwenye Azimio la Arusha na kwingineko. Kutokana na usaliti huu wa CCM, hali hii imepelekea kuzorota kwa huduma za jamii na uchumi na kupelekea malalamiko kwa wananchi kila kona ya nchi, mjini na vijijini. Hii imepelekea kuwafuga, kuwapalilia na kuwaeneza kwa kishindo maadui watatu ambao tulitangaza vita dhidi yao, yaani maadui umaskini, maradhi na ujinga. Ndugu waandishi wa habari, wahariri na Watanzania wenzangu, tunalolitakia mema nchi yetu, sote tunashuhudia kwamba CCM hii si CCM ile iliyohubiri ukombozi. CCM hii sio ile ya wakulima na wafanyakazi kama wenyewe walivyonukuliwa wakisema, wakitamba CCM hii ina wenyewe, na wenyewe mmewaona juzi kwenye harambee yao. Watu wengine wamejaliwa kuongea ongea tu, unaongea tu, huna fakti hata moja. Yaani wewe unayezungumza unaweza kujilinganisha na Mpina, mtu ambaye katika muda wote wa mapambano hakuwahi hata kwenda likizo, hakuwahi hata kuomba ruhusa ya siku moja. Amekaa muda wote kuhakikisha kwamba anatoa mchango mkubwa kwa serikali kwa ajili ya kurekebisha makosa yanayofanywa na kwa ajili ya kutoa ushauri sahihi ili tuweze kujenga nchi yetu. Wakati naapishwa kuwa waziri wa mifugo na uvuvi mwaka 2017, nilikuta uvuvi haramu, kutumia nyavu haramu na mabomu ulikuwa umekisiri katika maeneo yote ambapo shughuli za uvuvi zilikuwa zikifanyika na kusababisha rasilimali za uvuvi kupungua kwa kiasi kikubwa na pia kuhatarisha maisha ya binadamu na viumbe wengine majini. Mfano, katika ziwa Victoria, samaki aina ya sangara wazazi walibaki asilimia 0.4 tu. Samaki wachanga walifikia asilimia 96.6. Samaki wanaoruhusiwa kuvuliwa kisheria walibaki asilimia 3.3 tu. Yaani samaki wenye urefu wa sentimita 50 hadi sentimita 85, na wastani wa urefu wa sangara ulipungua na kubaki asilimia 16 tu. Huku upande wa ukanda wa bahari yani Moa Tanga hadi Msimbati Mtwara, milipuko ya mabomu ilikuwa ikilipuka kila saa. Licha ya nchi yetu kuwa na eneo kubwa la maji, yani bahari ya Hindi, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, tuna mito na mabwawa ya Nyumba ya Mungu, Mtera na kadhalika. Lakini nchi ilianza kutegemea samaki kutoka nje ya nchi. Viwanda vya samaki kufungwa, ajira kutoweka, bei ya samaki kupanda na serikali kukosa mapato. Nilisimamia wizara hii kikamilifu katika eneo hili ambapo Operation Sangala pamoja na operation nyingine Jodari na Operation Mati zilizinduliwa, ambapo zililenga kukomesha uvuvi haramu na biashara haramu na mazao ya uvuvi katika maeneo ya uvuvi, mipaka, masoko, viwandani na maeneo mengine, hali iliyopelekea samaki kuongezeka na mapato ya serikali kuongezeka maradufu. Kupitia operesheni hiyo, mafanikio makubwa yalipatikana, ikiwemo kukamata na kuteketeza kwa moto jumla ya vipande 1,280,906 vya nyavu haramu. Na hapa watu wanapotaka kuzungumza wasipotoshe kwamba alichoma nyavu, alichoma nyavu haramu. Na hapa naeleza nyavu zilizochomwa haramu ni vipande 1,280,906 haramu, na watuhumiwa 14,384 walikamatwa na kutozwa faini na wengine kufikishwa mahakamani. Na watuhumiwa hao 323 kutoka nje ya nchi walikamatwa wakivua katika maeneo ya nchi yetu kinyume cha sheria na huku wakitumia zana haramu. Kwa hiyo Mpina alichoma nyavu haramu, na sasa nasema nilizichoma hizo nyavu haramu kwa sababu haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria, na sheria inasema zichomwe. Kwa hiyo wewe kama waziri, waziri ni sheria, na sheria hiyo ni ya mwaka 2009 ambayo Mpina haja 2003. Sheria ya uvuvi ni ya mwaka 2003 na kanuni za uvuvi ni za mwaka 2009 ambako hata Mpina alikuwa sio waziri kwa wakati huo. Kwa hiyo kazi ya waziri ni kusimamia sheria, lakini pia na kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Kwa hiyo mtu anapozungumza alichoma nyavu, alichoma nyavu, ni kwa sababu tu hajui au anaamua kupotosha kwa sababu. Ukisema kwamba alichoma nyavu haramu, hiyo sawa. Na tuliweka wazi, hakuna nyavu iliyokuwa, hakuna afisa wa uvuvi aliyeruhusiwa kuchoma nyavu peke yake. Na ndio maana mkienda Mpina achoma nyavu, ukienda pale kama nimeshiriki mimi kama waziri tukio hilo, utakuta wanakijiji wa eneo hilo wote wanakusanyika ili washuhudie kweli huyu afisa anazichoma hizo nyavu au baadaye anataka kuzibeba akaziuze au zirudi majini. Na ndio maana zilikuwa zinachomwa mbele ya wananchi. Na tulisema kama afisa mmoja anajitokeza kwa ubabe wake tu anakusanya nyavu za wananchi ambazo ni sahihi, yeye anawasingizia kwamba hizi sio sahihi, watoe taarifa kwa mamlaka za serikali zilizoko hapo chini na sisi wizarani. Na watu ambao walitokea wakawafanyiwa hivyo na baadhi ya maafisa tuliwashughulikia kikamilifu, ikiwa na kuwafukuza kabisa kazi. Na mimi wakati huo kwa sababu nilikuwa najua baadhi ya uzembe wa maafisa wa serikali, baadhi nilikuwa na watumishi wazuri sana Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini walikuwepo na wazembe na wala rushwa, ambao ilifika mahala nikamwambia mkuu wangu wa idara ya utawala au anatembea na barua kabisa za kufukuzwa kazi zilizoacha deshi tu jina, ili akikutana naye ajaze tu jina na kumpa hiyo barua.